Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe. E Baba, nifinyange, nifinyange. Amen. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana tunapoenda kusikia neno la Mungu. Bwana kubariki sana. Asanteni Praise and Worship kwa kazi njema. Mnafanya utumishi mzuri. Jamani, makofi kwa ajili ya watu wa Mungu hawa. Na Mungu awabariki sana kwaya wote, mnafanya vizuri. Makofi jamani kwa ajili ya wahudumu hawa. Hawa watu wanakesha, wanawaza, wanafanya mazoezi, Mungu atawakumbuka kwa utumishi wao. Na kila mmoja sasa twende kwenye neno la Bwana tukiwa katika uwepo wa Mungu. Nazungumza kwa habari ya mtazamo sahihi kuhusu kufunga na kuomba. Somo nitakalofundisha ni mtazamo sahihi kuhusu kufunga na kuomba. Tuna maandiko mengi ambayo tutayatafakari, lakini naomba tuanze na neno ambalo Bwana Yesu amesema katika Injili kama alivyoandika mtumishi wa Mungu Mathayo katika sura ile ya 6. Bwana Yesu alikuwa anafundisha katika hotuba ile ya mlimani. Naomba unisikilize kwa makini sana, usiruhusu akili yako ikatoka hapa. Uwe hapa unifuatilie upate kuelewa kile ambacho Mungu anataka tuelewe katika neno hili. Yesu anasema mstari wa 16 mpaka ule wa 18, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hayo ni mafundisho ya muhimu sana. Yesu alikuwa anaongea na watu ambao wameshaathiriwa na mitazamo ya kidini kwa habari ya mfungo. Kwenye Agano la Kale ukisoma Isaya 58 utaona Mungu anawaambia Wayahudi, Waisraeli kwamba ninyi ambao mnajifanya mnanitafuta mimi na mnalalamika kwamba tumeomba sana, tumefunga, hauoni kabisa. Anawaambia njia zenu haziko sawa, kuna matatizo. Na ninyi mnapofunga hata mfungo wenu hauko sawa sawa. Unaweza kufuatilia kwenye sura ile ya 58. Kwa hiyo kuna watu ambao walishaathiriwa na huo mtazamo wa mifungo ya kujionyesha kwa nje tu, kwamba kama namna ya kutimiza taratibu za kidini. Kwa hiyo mtu anafanya kabisa maonyesho kwamba jamani, ninafunga mwenzenu, niko kwenye mfungo. Anapita ili na lengo sio kwamba tu anatoa taarifa, lengo ni ili aonekane. Yaani ndani kabisa anataka kuona mmeelewa. Yaani anaweza kapita baadaye akauliza, hivi watu walisemaje nilipopita watu walikuwa wanaongea nini habari zangu? Wametambua kwamba niko kwenye mfungo, lakini wametambua mimi niko vizuri. Umeelewa kweli hao watu? Sasa walikuwa wanatafuta thawabu ya hapa hapa dunia. Yesu akasema hawa watu huwa thawabu yao wanapata hapa hapa. Yaani wakishasifiwa ndio imeishia hapo. Lakini Yesu anasema wewe sasa ambaye ndio unapata fundisho sahihi unapofunga, usiwe kama wao, wewe fanya tofauti. Mambo yale waliokuwa wanayafanya ndio walikuwa wanayaondoa, walikuwa wanajiweka mazingira ya kuonekana kwamba ni mateso fulani, yani namna ya kujitesa, ucha Mungu fulani unaonyesha kwa namna hiyo. Yesu anasema wewe jipake mafuta kichwani, unawe uso, furahi tu, ili ufiche jambo jema ambalo unafanya mbele za Mungu. Na lengo lake sio kwamba sasa watu wakijua umefunga ni dhambi. Usije ukaelewa ukapitiliza. Kuna kuelewa kwa kupitiliza tena kwamba yaani mtu anafunga nyumbani kwake hawajui. Mume ametoka tu amerudi asubuhi anasema sili. Mke ameandaa chai pale anasema sili. Hivi ukiangalia unajisikiaje mke wako anambia sili? Kati ya vitu nitamkwaza mke wangu ni pale nionyeshe kwamba sifurahii kula. Yeye anafurahi nikimaliza chote afu kwa kumtukuza Bwana, na anajua kupika vizuri.
Nadhani kila mtu unaelewa, nyinyi wenye ndoa. Ukiona mwanandoa amekutembelea saa 1, saa 2, saa 3, yuko nyumbani kwako na chakula kikawekwa mezani, mke wake hayupo na yuko mjini, akala akashiba mpaka akasema naomba maji ya kunywa na soda tinted. Ni kama mtu hana malengo ya kula kabisa nyumbani kwake, ujue bado hajapata mafunzo. Huwa tunakulaga kidogo sana kwa sababu nyumbani ukifika huna udhuru. Kule hamnaga udhuru. Si kuna mtu anamsaidia hapa, vijana wadogo wadogo mlio wajuzi. Nyumbani haunaga udhuru kwenye masuala ya kula. Kwako unatakiwa kikiletwa unakifurahia, maana ndio mahali pako sahihi unaandaliwa chakula. Sio kama kuna mtu anaelewa. Sasa imagine mume ambaye ameelewa kwa kupitiliza ili andiko. Asubuhi ameamka, chai imeandaliwa, yeye anasema tu sili. Anaingia bafuni, ametoka, amevaa, yuko kwenye gari. Jamani, kuna chai sili. Hataki kusema. Nini kinatokea hapo? Ataeleweka vibaya. Kumbe Yesu hamaanishi kwamba eti, yani hata usimwambie mke wako leo Bwana ameniongoza niko mlimani. Tunatumiaga lugha zile za kipendwa, niko mlimani, si ndio? Siku hizi umeongeza unasema nina program. Imeisha hiyo, uhitaji mafafanuzi. Nina program. Program gani? Basi inaeleweka. Au mwingine anasema mimi baadaye jioni, akishasema jioni ndio nitakuwepo, basi hamhitaji kujinani. Hata ukifika nyumbani kwa wapendwa usema niko kwenye utaratibu fulani, basi inaisha, huhitaji mafafanuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa hiyo tumuelewe Yesu vizuri, hakumaanisha kwamba yani kabisa ikijulikana ndio dhambi. Ila tusiwe na mtazamo ule wa maonyesho. Na hili sio kwenye kufunga tu. Amezungumza kwenye mambo ya utoaji, amesema sura hii ya 6 kwenye mambo ya kufanya wema machoni pa watu, amezungumza vitu vingi mwalimu mkuu Yesu Kristo. Tunamuelewa vizuri sasa, eh? Tuje sasa, kufunga ni nini? Kwanza nitataka kieleza hivi maombi ya kufunga. Okay, Kiingereza inakaaga vizuri. What fasting is not. Kufunga sio nini? Sasa kabla ya ni nini tujue sio nini. Tujue kwanza noti bandia, alafu tujue noti halali. Noti bandia. Kwanza kufunga sio kujitaabisha nafsi au kujitesa, sio lengo. Sio. Pili, kufunga sio juhudi za kumshawishi Mungu kwamba Mungu angalia, mi na njaa hapa mimi. Mi na njaa mimi nateseka hapa. Alafu Mungu asema, oh, kwa mateso haya una shida gani? Sio juhudi za kumshawishi Mungu. Kuna watu wanashinda njaa kule Somalia kwa sababu ya njaa, hawana chakula. Hakuna njaa inayomshtua mtu, inamshtua Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sio pia desturi ya kidini kwamba kuna mambo tunatekeleza. Wengine nguzo hii ndio nguzo, ukikosa hii basi. Kwa hiyo mtu anafanya tu ili mradi kutimiza nguzo, nguzo ikae vizuri. Hakuna chochote kinachomhusu yeye na Mungu. Yaani tu kuna kitu kinaendelea, tangazo limetoka. Na unaweza kawanyoshea vidole wengine. Hata sisi tuna Ijumaa tuna maombi ya kufunga. Wao wanasema, nimeshtuka saa 2 asubuhi. Umeshaleta mayai, umeleta sausage hapo ndio, alafu unasema aha, leo ni Ijumaa. Basi bwana, rudisheni jikoni sasa. Baada ya mafundisho haya utaelewa. Ikitokea siku kama hiyo, yani kama ukuwa na mpango kabisa, yani mpaka mezani ndio umekiona, basi. Toa kila kitu hapa, toa kila kitu. Leo ni mfungo. Kweli kama Bwana amekukumbusha inabidi uwe mtiifu sana. Lakini hiyo sio tabia njema hiyo. Hiyo sio tabia njema. Tabia njema ni kwamba tangu Alhamisi unajua nini kiko mbele na kuna malengo na wewe umeyaweka. Pamoja na kwamba taratibu tumeziweka na wewe umejiwekea kwamba hiyo siku kuna jambo langu ninalipeleka mbele za Bwana. Kwa hiyo ile kukicha unajua kabisa, yani sio za kushtukiza. Umeonja kiko mdomoni, Naomba dustbin. Unaenda kwenye shimo la takataka kule. Basi bwana. Nini? Ijumaa. Kwa hiyo baada ya pale unaenda kuangalia mpira, unacheza huko, una nani Facebook, una nani, saa 10 ikifika, ndio muda wa kuhitimisha maombi. Twende. Hiyo sio tabia nzuri. Mwambie, ngoja usimwambie mtu yeyote. Sikia, hiyo sio tabia nzuri. Tabia nzuri leo tutajifunza, amina. Na haya mambo sio ya kusikitisha. Haya, twende. Maombi sasa ni nini? Twende kwenye noti sasa hivi. Sasa mfungo ni nini? What fasting is? What is fasting? Ni nini sasa haya mambo? Naomba uandike sentensi hii. Kufunga ni kuacha chakula au chakula pamoja na vinywaji au chakula peke yake kwa hiari na kwa moyo furaha. Kwa hiari, voluntary, sio lazima, and delightful, sio kwa huzuni, kwa furaha. Yani umeacha chakula pamoja na kula na kunywa umeacha, au kula peke yake na kunywa unaendelea, maji unakunywa, au vyote viwili, lakini kwa hiari na kwa kufurahia. Unaacha hivyo kwa kipindi maalum, kipindi maalum kwa ajili ya kusudi la kiroho, kwa ajili ya makusudi ya kiroho. Sasa hili la muhimu sana. Lazima kuwe kuna kuacha kula na kunywa, au kula pekee ama kunywa kwa kipindi fulani kwa sababu za kiroho. Sio kama kuna mtu ameelewa. Kuacha kwa hiari na kwa furaha, kula pamoja na kunywa au kula peke yake kwa kipindi maalum kwa sababu za kiroho. Sasa kama tunataka maombi pia yawe na ufanisi ya kufunga, kuacha sio kula tu, ni pamoja na vile entertainment, nini, mambo ya kujifurahisha ya duniani hapa, eh? We mpenzi wa movie, mpenzi wa mpira, mpenzi wa nini, karata. Kuna watu wa Mungu wanacheza karata, eh? Mpenzi wa nini? Drafti. Drafti. Hivi karata na drafti ipi ni ipi? Sijajua kwa kweli. Ipi ni ipi? Yaani wewe ni wale ambao huwa shughuli zako, kuna vitu huwa vinakuingizia hata kipato, huhangaiki sana. Kuna watu ambao wakiamka hapa mjini wanaenda kukaa mahali kazi yao ni kusogeza tu. Sasa umefunga bado unaendelea? Nimekufunga, umemaliza raundi ya kwanza tayari imeibuka, raundi ya pili nani, alafu saa 11 I say simu haina data ndugu yangu, natakiwa niwe online kwa ajili ya maombi. Naomba 500 basi nitoe mara moja. Yaani mchana kuta umepoteza kwenye nini? Mambo ya kwako yale yanakufurahisha, kuangalia mpira, umeendelea, tembelea marafiki, mnazungumza, mnapiga story mpaka unasema jamani, kwa kweli kwa mazungumzo tuliyoongea inawezekana tumemkosea Bwana, hebu tuombe rehema kwanza. Yawezekana kwa kweli. Kwa maneno yalivyo mengi. Hebu ndugu, alafu mnahitimisha sema, kama katika kuongea kwetu tumemkosea Mungu Baba tusamee. Vile vitu ambavyo kwenye maisha ya kawaida huwa vinakufurahishaga, siku ukifunga, ili maombi yako yawe na ufanisi pia, sio chakula na nani tu umeacha na maji, alafu maisha mengine yanaendelea kawaida tu, alafu kamna kitu cha tofauti. Hayo nayo yaache. Amina. Nitakuonyesha kama kweli umeelewa maana ya kufunga. Hayo mambo hata huhitaji kuambiwa kuyaacha. Sasa nitakuonyesha mambo misukumo minne, vitu ambavyo intention.
Natumia Kiingereza hiyo napata. Yaani motive, vile mtu anasukumwa na nini mpaka ameamua kuingia kwenye maombi. Jambo la kwanza linalompa msukumo wa ndani, toba na kujinyenyekesha. Sasa mtu anayefanya toba ya staili hiyo mpaka kwa kiwango cha kufunga, huo muda wa entertainment, Facebook, kila mahali, kupita kule kwenye vichekesho, wapi kote, huo muda lazima utakuwa hana huo. Sio kama unaelewa. Toba na kujinyenyekesha. Katika maombi ya staili hiyo, mtu anahusika katika utatu wake. Mtu ni roho, ina nafsi, na vyote viwili viko ndani ya mwili. Mtu. Sasa roho yako, nafsi na mwili kwenye kufunga vyote vinahusika. Tumbo limeambiwa hutapokea chakula. Na wale wanabiolojia, kwa maarifa kidogo nilionayo, si kwamba mwili haupati chakula, ila chanzo cha chakula sasa sio kinachotoka jikoni. Mwili unaenda kwenye reserve. Vuta vimafuta vilivyogandaganda humo kwenye mwili nini, weka kule, ini linapewa maagizo. Sasa hivi geuza kile ambacho ulikuwa umehifadhi kwa sura ya kudumu muda mrefu, rudisha kiwe kwenye nani. Kama ilikuwa carbohydrate ilikuwa kwenye glycogen, rudisha kwenye glucose, inapokelewa na mwili. Ndio maana huwa kwenye nyakati hizo mwili unafanya nini? Unapunguza uzito, utashuka, kwa sababu mwili umebadilisha vyanzo vya nishati, sio kile kinachoingia sasa hivi kinatafutwa huko. Tafuta kila mahali, kila mahali, alafu mwili pia unaponeaga humo humo. Magonjwa mengine yataishia humo humo. Kwa hiyo yule mtu mwili wake unajua sasa hivi kinachoendelea, kwa sababu pande zote huwa tunakula. Roho inahitaji chakula, mwili unahitaji chakula. Sasa hivi wakati huu wa kufunga, huyo mtu amejinyenyekesha kiasi kwamba mifumo ya mwili inatambua. Asubuhi kuna vile vinani vinavyosababishaka kuvunja chakula vinaitwa enzyme. Vilizoea kwamba saa ngapi ngapi hivi tutapata chai, mikate na nini. Ghafla kimya. Taarifa inapelekwa kule, leo huyu mtu ana jambo na muumba wake. Leo tafuteni mahali pengine pa kujipatia nishati kwenye huu mwili. Ndio utasikia mwili kwanza tumbo linapiga kelele. Wengine likishapiga kelele wanasema, ah, jamani. Hujawahi kusikia ile kusema yani siku ukifunga, yani ndio watu wanapika mapilau, ukipita unasikia machipsi manini, yani kila mahali jamani, ukipita nyama zimeshachomwa na wengine wanakukaribisha, njoo bwana. Njoo tu, yani leta kuku kama tulivyo. Na wewe uko pale. Kuna saa unasema, Baba, unajua kama unaniona? Kwa kweli haya mambo tutayatengeneza baadaye. Sio dhambi, unatafuta maandiko, si dhambi Mungu. Takula tu. Kula, ukimaliza, naanza upya kesho. Naanza upya kesho. Hasa ile mifungo ya kwako binafsi, unaanza upya kesho. Naanza upya. Na Mungu huwa anaangalia akasema, hao watoto wangu jamani, pole pole watanijua tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa hiyo nafsi inahusika, mwili unahusika na roho. Kwa hiyo sasa yule mtu anajinyenyekesha. Msukumo wa pili unamfanya yule mtu aingie kwenye hali hiyo ya maombi ni shauku ya kumtafuta Mungu. Sasa hapo shauku imeongezeka kiasi kwamba kuna wakati huwa hamu ya kula inapotea. Kuna watu wanaweza kaingia kwenye maombi ya muda mrefu. Unakumbuka Yesu, Biblia inasema alikaa siku 40 mchana na usiku bila kula wala kunywa. Mwisho akaona njaa. Mwanzo alikuwa anaona nini? Mwishoni akaona njaa. Siku zote alikuwa anatembea, njaa ilikuwa wapi? Alipoona njaa ndio mjaribu akatokea pale. Muda wote shauku ilikuwa imekamatwa kiasi kwamba appetite zote zimeshapotea, kwa sababu kiu kwa ajili ya Mungu ni kubwa sana. Ndio maana nikakwambia zile entertainment zinakatika zenyewe. Ulikuwa unakaa Facebook kwa kutafuta tu vichekesho, Amekuja hapa, kaja na mwingine, leteni na TikTok unaangalia, leta vitu vyote. Sasa ule muda, kwa sababu shauku imekuwa kubwa kwa ajili ya Mungu, unakuta hata data yenyewe umeshazima, kwa sababu kuna jambo Mungu anakuita na ndani yako unasikia kelele kwa ajili ya Mungu. Unasikia njaa kubwa mno kiasi kwamba hamu ya kula inapotea. Chakula sio kitu tena, vinywaji, majuisi sio kitu tena, chochote unaviweka pembeni kwa ajili ya Mungu wako. Na hii misukumo miwili kwa kila mfungo lazima uwe nayo. Haya ndio yanayopelekea mtu ambaye hana shida anafanya maombi. Mtu ambaye hajakamatwa kwenye kona bado anaendelea tu na maisha yake ya kumtafuta Mungu, kwa sababu ya anatoba, unyenyekevu wake mbele za Mungu, lakini pia shauku ya kumtafuta Mungu iko kubwa ndani yake. Kabla ya kuacha kula na kunywa, shauku ya kumtaka Mungu iwe kubwa kiasi kwamba hamu ya kula inaisha. Kuna mtu mmoja alisema, fasting is feasting in the presence of God. Tafsiri yake, kufunga ni kusherekea katika uwepo wa Bwana, ni kula karamu katika uwepo wa Bwana. Anakula vya kiroho, anasherekea vya rohoni. Kama kuna mtu ananielewa. Nguvu. Mtu anajiona mnyonge mnyonge, anaenda kwenye maombi kwa ajili ya nguvu. Lakini kumbuka, kama msukumo ni nguvu, bado yale mawili ya mwanzo yawepo. Maana nguvu hiyo inapatikana kwa Mungu. Shauku na toba kwa unyenyekevu mbele za Mungu ndio vitu vinamtaka. Yaani yule mtu anayefunga, maanake kifupi ni kwamba anakuwa serious kumkaribia Mungu zaidi. Sasa hapo inatokea anataka nguvu, uwezesho wa kimungu ataupata. Msukumo wa nne, kushughulika na matatizo maalum. Mtu ana jambo limemsibu, ama kwenye familia au kwenye maisha yake. Jambo lililomsibu linahitaji kuchukua hatua. Anachukua hatua ya ziada ya maombi. Anafunga na kuomba. Shughulika na tatizo. Inawezekana ni vifungo fulani vimemtesa kwenye maisha yake. Analala usiku, anakuta kila siku anakimbizwa. Anachukua hatua ya maombi, anapambana na vikimbizavyo, fukuza vyote, alafu anainuka mshindi, amemaliza kesi. Lakini yale mawili ya mwanzo lazima yawepo katikati hapo, kwa sababu hiyo nguvu unaitoa wapi? Huo ushindi unaotoa wapi? Kuna ugonjwa umemtesa mtu, anataka achukue hatua ya maombi kwa ajili ya kushughulika na tatizo la ugonjwa. Yale mawili ya mwanzo, toba, shauku ya kumtaka Mungu. Umeona ndani ya Mungu kuna msaada. Na hiyo ndio siri, naomba tufahamu siri kwamba kwa nini maombi ya kufunga yana ufanisi kuliko maombi ya kawaida, kwa sababu ya yale mawili ya mwanzo. Ile shauku ndiyo inayomfanya inakupeleka karibu na Mungu. Kwa hiyo unakuwa umetawaliwa na nguvu za Mungu. Sasa mambo yanashughulikiwa na Mungu ambaye mmekutana na yeye katika yale mahusiano, baada ya wewe kuonyesha umakini wa hali ya juu kwa kiwango cha kuacha vitu vitamanivyo kwenye maisha. Chakula, jamani, chakula ni kitamu, si ndio? Kula jamani, hasa hasa mi huwa napendaga kushinda half hungry. Alafu sasa unaenda mezani ndo kanjaa kako hapo kanjaa, alafu chakula kimewekwa. Kuna raha ya kula bwana, si ndio? Mbona watu hawalagi? Nyinyi hamli. Kula ni kuzuri, sio kuzuri? Inategemea na kila mtu ana chakula chake. Kuna mtu tulienda mahali mtaita pilau sijui nini, yeye ugali usipokuwepo sijala. Ataagiza naombeni ugali. Anapenda. Sasa mtu anasema chakula pamoja na kwamba nakupenda sana, Mungu nampenda zaidi ya wewe. Si kwamba mtu akila eti Mungu hasikii. Naomba hiyo pia tuondoe huo mtazamo. Si kwamba mtu asipokula Mungu hasikii. Mtu akila Mungu hasikii. Au Mungu akiona njaa ndo anasikia zaidi. Kuna kitu kiko ndani ya mtu wakati huu, ule msukumo uliompelekea kwenye shauku ya kumtaka Mungu kwa umaanisho zaidi ndio kitu kinacholeta tofauti pale. Lakini si unajua pia mwili ulioshiba huwa yaani hata vitu vingine unavichukulia kirahisi rahisi. Unaweza kwenye maombi umesinzia, unasoma Biblia umelala, lakini siku umefunga sio rahisi. Mara nyingi labda kama umeunganisha masaa 24, 70, 36, inawezekana uchovu ukaja kwa sababu unakuta sasa mwili nao umepunguza energy. Sasa kwa jambo la nne, huyu mtu amesukumwa kwa ajili ya kushughulika na tatizo fulani kwenye maisha. Lakini kunakuwa na msukumo pia kwa habari ya vita vya kiroho. Maombi ya kufunga na kuomba. Yaani kwenye mambo ya maombi, maombi yale mabomu ambayo ya nyuklia ndio hii hapa sasa. Inapigwa kwa masafa marefu. Huwa hakuna kitu kinasazwa. Yaani the highest level kwenye masuala ya vita vya kiroho, kwenye vita vinavyopigana kimaombi ni hapa. Mtu aliyefunga na kuomba, anaomba akiwa amefunga, ana kiu kwa ajili ya Mungu, amekusanya nguvu za Mungu, amejihamisha, ameingia kwenye vilindi vya uwepo wa Bwana. Hapo kuna vitu vinatokea, vitu vya ajabu, vita. Na nitaona tuangalie kwenye maandiko, hivyo vita tutaviangalia. Kwenye Biblia kuna maeneo mawili ambayo tutajifunza vita vilipoinuka na maombi yakatumika. Kwanza tuangalie kwa Yehoshafati. Wakati wana wa Israeli, watu wa Yuda walipokumbana na vita kutoka kwa wana wa Moabu, sura 20 ya Mambo ya Nyakati wa Pili, sura 20 Mambo ya Nyakati wa Pili, sura 20 mstari wa kwanza, wa 3 na 23, anasema ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Kuna vita hapo, kuna vita. Kuna vita kabisa vya kushambuliwa na silaha, wamevamiwa, uvamizi umekuja. Na jeshi lilokuja ni kubwa kuliko jeshi la kwao. Alafu jeshi lile limejiandaa kuliko hili la ndani. Hili la ndani lilikuwa halijui kwamba ni saa ya kuvamiwa. Mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Hiyo hapo ile sasa, unaona tatizo ni vita, lakini huyu mtu anamtafuta Bwana. Ile shauku iko hapo, ile ya pili ile kwamba kuna msukumo wa kumfanya huyu mtu anataka awe karibu na muumba wake, anamtafuta Bwana, ana kiu kwa ajili ya Mungu. Ameona vita, lakini badala ya kukimbia akaona namtafuta Bwana. Mstari wa 3 unaendelea. Akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda wote. Watu wamefunga. Tatizo tumevamiwa. Shauku tumtafute Mungu. Kazi tupigane na vita hivi. Wakaingia kwenye maombi. Mstari wa 23. Hapo katikati kuna mambo mengi sana wamefanya, wameweka utaratibu wa kusifu na kuabudu hapo, kwa sababu sio somo langu, siendi huko. Kilichotokea, wale maadui wakaanza kuangamizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hiyo silaha ya maombi ni kubwa kuliko bomu, kuliko bunduki, kuliko chochote, kuliko risasi. Hakuna silaha inayozidi hapo. Kilichotokea, wakaangamia. Mstari wa 23, wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, mstari wa 25 huo, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Mstari wa 26, hata siku ya 4 wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipommbarikia Bwana. Kwa hiyo jina la mahali pale Pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Umeona watu wa Mungu, eh? Baada ya kushinda vile vita, wakaanza kuingia kwenye kazi nyingine tunaitaga changamoto za baraka, kukusanya mateka yale mambo, vitu vya thamani, wale maadui. Na kitu cha ajabu ni kwamba wakati hawa wameingia kwenye maombi ya kufunga, kushughulika kiroho dhidi ya vita vilivyokuja kimwili, Mungu hakutaka watu wake hata wamwage damu. Mungu akasema hawa watamwaga damu zao wenyewe kwa wenyewe, ili asiwepo hata mtu mwenye kulaumiwa. Watapigana wenyewe kama walivyojipanga mpaka wamemalizana. Alafu ninyi kazi yenu mtakwenda mnachukua tu zile nyara, mnakusanya, mnakusanya. Wameacha vitu vya thamani, wameacha. Ingekuwa siku za leo wameacha ma smartphone, wameacha ma laptop, ma iPad, ma computer, manini pale, magari mengine funguo zinaning'inia, ma V8 pale, vitu mnakusanya. Anayejua kuendesha kamata gari, songa mbele. Hivyo. Lakini hivyo vita hawajagusa mtu yeyote, wameingia rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, katika ulimwengu huu tuna vita vikali sana, na adui anachokitaka anashikilia mambo yako, baraka zako. Ili utoke hapo, ingia vitani kwenye maombi, chukua hatua ya maombi, na maombi hayo pandisha geji. Hayatoshi yale ya kuamka asubuhi, mchana, jioni tu ya kawaida kawaida. Unaomba huku unapiga miayo, hayatoshi. Hapo unaenda umefunga na kuomba. Tumbo linajua, akili inajua, mwili unajua, seli za mwili zinajua, tishu zote zinaelewa, maogani yote yanaelewa, mifumo yote ya mwili inaelewa, mwili mzima umetulia kwa ajili ya shauku kwa Bwana. Na majira hayo Mungu anaachilia nguvu isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Unashangaa adui zako wanapukutika mmoja baada ya mwingine. Yule roho ambaye alisimama amewafunga familia nzima, ghafla unashangaa wamekimbia kwa sababu kuna kamanda ametambua kusudi la Bwana katika maisha yake na amechukua hatua ya kuingia kwenye maombi. Hashughuliki na mambo yake tu, anagusa na wengine kwenye hiyo familia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Chukua hatua na utaona matokeo yanatokea kwenye maisha yako. Mimi najua watu ambao walichukua hatua. Unajua, unasoma kwenye Biblia unaona kama ni wambali sana hawa. Hawa sio wambali sana. Hawa sio wambali sana. Kwa hiyo nikupe mfano mmoja. Mmoja namfahamu. Huyu sasa, huyu ya kwake ilikuwa sio vita vya kiroho. Ana jambo lake tu. Amekaa kanisani, mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa lakini binti. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe, mzee wa kanisa. Ni binti, yuko hapo. Mwaminifu, anamtumikia Mungu wake kwa moyo wa dhati kabisa. Lakini umri unasogea, mchumba wanakuja pale, anaingia ofisini kwa mchungaji, anaona hivi. Mzee wa kanisa anaona vikao vinapitisha, jamani kuna harusi mwezi wa 5 ujao. Amina, tunamshukuru Bwana. Tuombe sasa kwa ajili ya vijana wetu wapite. Mzee binti naye anaomba, baba naomba wasaidie wana, si ndio kazi ya Bwana hiyo? Siku zimeenda, siku zimeenda, siku zimeenda. Kuna siku yule binti akasema, haya mambo tusichezeane hapa. Mimi nampenda Mungu hivi, najituza kwa ajili ya huyu Mungu. Akaingia kwenye haya maombi ya staili hii. Akasema, baba, nina kiu sana na wewe. Akaingia kwenye chumba chake. Si maisha ya ubachela ni marahisi sana. Weka ufunguo pale. Akafunga. Mlango alipofunga, akatafuta uvungu wa kitanda uko wapi. Akarusha funguo mle ndani. Kwingwele! Chini kule. Sema, wewe nitakuchukua siku Bwana atakapokuwa amenijibu humu ndani. Funguo huko mlele. Uvunguni. Anapiga maombi siku ya kwanza. Shauku ya Mungu na kukumbusha Bwana ahadi zake, ananena humo ndani. Nakwambia hivi, yule mume aliyekusudiwa na Bwana, Mungu alitengeneza njia akatoka popote anapojua. Na njia aliyotumia ni ngumu sana. Alipata ajali ndogo. Ajali, kuna mtu anapikishwa ajali kwa ajili yako. Kitu cha ajabu sana. Hafi ila anakwaruliwa kidogo na atapona majeraha tu. Akaletwa pale mjini ambako mtu wa Mungu ametupa funguo, ziko wapi? Uvunguni kule. Kaa hospitalini, anapana, anakaa pale. Yeye akasikia amani ndani. Nimesikia maombi yako. Chukua ufunguo. Maisha yaendelee kawaida. Anasikia baadaye kuna ndugu ameletwa hospitalini, amekosa huduma kabisa. Akasikia peleka uji asubuhi.
Anapeleka uji asubuhi kwa mtumishi wa Bwana, anapata uji. Yule aliyelala kitandani anasema, nimekuleta umwone mke wako. Unaona hiyo uji unavyobugia huo uji hapo, uji umeletwa na mtu ambaye inatakiwa ufunguke. Funguka. Yule jamaa ilibidi afunguke pa. Akafunguka. Lakini hiyo siri tunakuja kuambiwa baadaye. Nataka nikwambie kuna vitu vimechelewa kwenye maisha yako kwa sababu na wewe umelegea sana. Chukua hatua ya kuwa serious. Mzee wa kanisa pata mume, mipango ikaingia, harusi tukasherekea. Na hiyo harusi ilipita, mimi nilikuwa kijana mdogo sana. Naikumbuka mpaka leo. Naikumbuka mpaka leo. Na leo wanazungumza wale sasa hivi ni watumishi wa Bwana wanamtumikia Mungu. Ila imeanzia wapi? Kuna mtu amechoshwa na hali, anasema inatosha nilivyokaa katika hali hii. Kwa jina la Yesu naingia kwenye hatua ya kumtafuta Mungu. Kuna mtu amenielewa vizuri? Kumbuka, unaweza ukapata jambo ambalo linakulazimisha uingie kwenye maombi ya kufunga. Lakini usije ukasahau zile sababu mbili za mwanzo. Unatafuta kunyenyekea mbele za Mungu, una shauku kwa ajili ya Mungu. Hawa watu vita vimeisha. Adui wale hawakuelewa kilichotokea. Maana maandiko yanasema Bwana akaweka waviziao. Hao waviziao wametoka wapi? Wametoka kwa Mungu. Baada ya Mungu kuona watoto wake wameamua kuwa serious, wanamtafuta Mungu kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali kuona mambo yanaenda kama yanavyoenda. Ni majira ya kanisa la Bwana kuinuka. Usione vitu vinaenda kama vinaenda tu hivyo hivyo. Ingia kwenye hatua ya kumtafuta Mungu kwa bidii zaidi. Naomba tuangalie jambo la pili katika mapambano kama hayo yaliwahi kutokea kwenye nyakati za Esther. Zile nyakati za Esther. Some Esther sura ya 3. Esther sura ya 3 mpaka 6. Esther sura ya 3 mpaka sura ya ngapi? Sura ya 6. Mwambie jirani yako, leo tutachelewa kutoka. Kama ndio sura ya 3, ya 4, ya 5 mpaka ya 6. Kwanza tusome alafu tutafafanuliwa tena. Hatutafika huko. Nataka nichukue mistari michache upate kuelewa. Unafahamu kilichokuwa kinatokea wakati wa enzi za mfalme Ahasuero. Na binti mmoja wa Kiebrania anaitwa Esther. Mfalme alikuwa anatafutiwa mke, akapata kibali, yule binti akachaguliwa, akafanyika kuwa malkia kuchukua nafasi ya yule Vashti aliyeshindwa kukaa na mfalme. Unakumbuka kilichokuwa kinaendelea? Kuna mtu mmoja katika kipindi kile, sura ya 3 inasema hivi: baada ya hayo Esther ameshaingia ikulu, sasa ni mke wa mfalme. Baada ya hayo Mungu ameshatengeneza njia. Baada ya hayo mengi tu yaliyotangulia sura ya kwanza ya pili. Baada ya hayo mfalme akamwongezea cheo mtu mmoja anaitwa Hamani wa Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamweka kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa pamoja naye. Na kilichokuwa kinaendelea, watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia, maana alisema ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Kuna mtu amepandishwa cheo, inabidi kila mfanyakazi kwenye hiyo ofisi inaitwa ikulu ya mfalme anamwinamia na kumsujudia. Katikati ya mazingira hayo kuna mtu mwingine Myahudi anayejua ibada ya staili hiyo hapewagwi mwanadamu isipokuwa Mungu wa kweli. Anaitwa Mordekai. Anashangaa wakati watu wanapiga na inama kwa huyu aliyepandishwa cheo, Mordekai ametulia tu. Akasema siwezi kumsujudia mwanadamu kamwe, kamwe. Baadaye habari zikatembea tembea, kuna mtu yuko hapa. Yaani yeye anakusalimia tu asubuhi, habari za asubuhi Hamani. Wakasema sio yeye tu, hii mbegu ya aina hii, watu wenye misimamo ya aina hii ni Wayahudi wote, kwa sababu wanajua. Naomba kwa jina la Yesu, Mungu akujalie msimamo wako wa kiroho ujulikane. Msimamo wako wa kiroho ujulikane. Hata kama utaingia kwenye mateso, ijulikane wewe ni mtu wa namna gani.
Watumishi wote wakafanya hivyo. Wale watumishi wakaanza kumshtaki, mambo yakaenda. Yule mtu wakamwendea, wakamwambia Mordekai, mbona wewe sasa unahalifu amri ya mfalme? Mabaya yatakupata ndugu yangu, acha haya mambo, utakosa kazi. Marafiki wamekuja, kwa nini unafanya hivi? Huipendi kazi yako? Yule mtu wa Mungu akasema, ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize. Kuna wakati hatuoni hata aliwajibu nini. Si mara zote utamjibu kila mtu. Kuna majibu mengine unanyamaza, alafu majibu atayapata huko. Anaendelea tu, kesho hakuna kusujudia wanadamu, tutamwabudu Mungu wa kweli, tutamwabudu Mungu wa kweli. Akasimama huo msimamia huo msimamo. Yule mtu, maandiko yanasema alipoona kwamba huyu mtu hainami wala kusujudia, akaghadhibika na akaenda kwa mfalme, akaona sasa si vyema nikamwangamiza peke yake, nataka niombe kibali. Na akapata kibali, akamshawishi mfalme, kibali kikatolewa. Na akasema fedha zitakuwepo kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi wote. Imagine, kwa sababu wanamcha Mungu. Habari hii kwa kufupisha zikamfikia huyu binti Myahudi, naye yuko ndani, mke wa mfalme, ila ana siku 30 hajaonana na mume wake. Huyu mume mkorofi, hatujui kilichotokea ni nini kwenye ndoa yao mpaka haonani siku ya 30, hajawahi kwenda kwa mfalme, na yeye anasubiri kibali maalum kumwona mfalme. Mordekai akamwambia, umesikia habari inayoendelea hapa mjini? Sisi tumeshaambiwa tunakwenda kuangamizwa na bajeti imetengwa. Hivi tunavyoongea, yani saa yoyote hivi wanapita waangamizaji kwenye mitaa kote Myahudi aliko, tunafutwa juu ya uso wa nchi. Na ni kwa sababu tumekuwa na misimamo ya kiroho. Esther, ukinyamaza Mungu atatoa wokovu kwa namna nyingine. Si lazima atumie njia yako, maana Mungu tunayemwabudu ana njia nyingine. Napenda watu wa staili hiyo. Haleluya. Anasema wewe ukitulia humo ndani ukajifanya kwa sababu uko mke wa mfalme uko salama, sisi Mungu huyu ambaye kwa ajili yake tumekataa kuabudu sanamu ataleta wokovu kwa namna nyingine. Yaani maana yake mpaka hapa hatujatetereka bado, tunamjua Mungu wa kweli tunayemwamini. Aina ya watu wa staili hiyo ndio wanaoshindaga kwenye maisha. Haleluya. Lakini akasema wewe utaangamia na nyumba yako, lakini huyu Mungu hatatuacha. Esther akaona hapa sasa, akatangaza jambo hili tunalozungumza, akasema naomba mfunge siku ngapi? 3 kwa ajili yangu. Jambo analoomba ni kwamba yule mke wa mfalme apate kibali cha kwenda ili aeleze, azungumze na mume kwa staili ya mwanandoa na mwenzake, kwa lugha ambayo atasema mpenzi wangu, unasikia, mashemeji zako na wifi zako Wayahudi wengine tumeshatangaziwa kuangamia, ina maana mimi utanikosa baada ya siku si nyingi. Wakafunga na kuomba. Sasa angalia, siku 30 alifungiwa nje. Sura ya 4 inasema, inazungumza Mordekai alivyozirarua nguo zake akaingia kwenye maombi hayo na kutangaza na kulia sana na kuomboleza. Wakaingia kwenye maombi. Sura ya 5, siku ya 3 ya maombi. Sema siku ya 3 ya maombi. Ile siku ya 3 ya maombi sasa Esther akajitia mavazi yake ya kifalme. Anasema Bwana ameshajibu. Huwa anafundishaga hivi, nini unafanya baada ya maombi? Baada ya maombi sio muda wa kulia, ni kuchukua hatua. Anasema siku ya 3 akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani. Anachoona, hebu tuone maombi leo yamefanya nini? Yaani hapo anajua kabisa asiponyosha fimbo askari wote wanakuja hapo, haijalishi nani huyu, anaangamizwa. Anashangaa ghafla, kumbe maombi yalikuwa anafinyanga kibali moyoni kwa mfalme. Haleluya. Anasema nina siku 30 sijawahi kupata kibali kwa huyu mzee, lakini siku ile kwa sababu ametoka kwenye maombi, siku ya 3 ya maombi alipotokea tu mfalme akakosa mwelekeo. Anasema amenyosha fimbo, anasema njoo malkia. Yaani kama kuna siku umependeza ndio hii ya leo. Utapewa nini? Hata nusu ya ufalme. Akaropoka, nusu nakupatia. Unajua maana ya nusu ya ufalme? Kama ufalme una wizara 10, 5 za mama, 5 za mzee. Ndio maana yake hizo.
Haleluya. Kama kuna hazina pale, ina fedha zitagawanywa. Kama kuna majeshi, chukua nusu ya jeshi na chukua nyingine. Maana yake wewe na mimi tutakuwa wafalme wawili sasa. Chukua nusu ya ufalme, maana yake nitajipunguza ili upate na wewe. Hicho sio kibali cha kawaida. Alikuwa tayari kwa kiwango hicho kwamba alikuwa tayari kupoteza hadhi yake kwa ajili ya huyu mtu aliyetoka maombini. Maombi ya staili hiyo hayabakizi chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Anayemwambia hivyo alishatoa kibali Wayahudi waangamie. Sijui kama alijua mke wake naye Myahudi, sijui. Amefika, unakumbuka aliomba appointment tatu. Appointment ya kwanza, mje mle chakula. Anasikilizia, anawaleta kwenye 18 zake. Mara ya pili, mje mle tena chakula kama nimepata kibali. Wanakuja. Siku ya tatu kule Hamani akazidiwa furaha, akaanza kuropoka nyumbani kwake. Unajua mimi, yani kati ya watu ambao hapa wanakubalika ni mimi. Yani hata malkia kanialika kesho tena kuna outing na malkia. Na mimi nimo, hakuna mwingine ameonekana kwenye hii nchi. Mimi naonekana, nimealikwa tupate kufurahi pamoja na mfalme, na malkia ndio ametuandalia hivyo vitu. Nyumbani kwake wakamropokea wakasema, ila akasema ninawezaje kufurahi kama bado namwona mtesi wangu yuko Mordekai pale asiye ni abudu, asiye ni sujudia. Wakampa ushauri, ili uwe na furaha kamilifu, tengeneza mti atundikwe kwanza Mordekai, alafu wewe utakwenda kula karamu vizuri na mfalme. Akasema nyie mna akili sana, mmesoma shule gani? Mmesoma shule gani? Mna akili sana. Leta mti ukatengeneza, sijui mti wa aina gani, sijawahi kupata picha yake huo mti, mti wa kumtundika mtu. Weka haraka haraka mafundi nini wa kuchonga nini, kama kuna misumari weka pale, alafu mti umeandaliwa. Anasema mkae standby, ninaenda sasa kwa mfalme kwa ajili ya kuonyesha kwamba saa ya kummaliza adui yangu imefika. Kumbe yule adui yake sio adui wa Mungu, yule adui yake ni rafiki wa Mungu, na ule uadui umetokana na urafiki wa Mordekai na Mungu. Hauwezi kumshinda rafiki wa Mungu wakati wowote. Wakati yeye anaenda kwa ajili ya kutoa hiyo proposal kwamba kwenye ule mpango wetu wa kuangamiza Wayahudi, mimi nataka nianze na moja advertisement kwanza. Na huyu sitaki ateswe kama wengine, huyu anatundikwa kwenye mti. Akiwa anaenda kwa mfalme, ukisoma sura ya 6, akiwa anapanga nyumbani kwake, anashauriwa hivyo kwamba kesho ibuka, ingia ofisini pale, mti umeandaliwa, ndio si tayari. Kesho utakapoenda, cha kwanza ni kuongea hivyo kwa mfalme, ili uwe na furaha unapoenda kusherekea. Wakati yeye anapanga hivyo, usiku yule rafiki ambaye amemtegemea Mungu wake, Mungu akaenda kwa mfalme, akulala usingizi. Soma Biblia yako utaona Biblia inasema usiku mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, yakasomwa usiku kucha. Mfalme anasema lete faili, naletwa kitandani. We na masekretari wote hawakulala siku hiyo. Unalalaje mfalme yuko macho? Leta faili namba 20, wanaleta faili namba, wanatafuta tu humo ndani, wanapekua, wakapekua, ikaonekana. Sasa wewe fikiria, anaita tu mafaili, hajui anachokitafuta. Kumbe anachotafuta kuna jambo limewahi kuandikwa kwa habari ya mtu huyo wa Mungu na hajawahi kutendewa lolote, Mordekai. Leta faili namba 6, naona imeisha, sijaona, nataka nasikia faili nyingine, wanaleta. Jamani, huyu mfalme leo mafaili yote. Baadaye ikaonekana imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea. Kuna watu wawili ambao walikuwa msimamizi wa mfalme, waliolinda mlango, ambao walitaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero, walitaka kumtia mikono mfalme, walitaka kumwangamiza mfalme. Huyu jamaa akajua kwamba Mordekai aliwahi kuwaibua hao watesi wa mfalme na mfalme akanusurika. Ilipoonekana pile akasema hii ndio nilikuwa nataka. Kumbe hajui Kuna maombi yalishapigwa, kuna mahangaiko yanayoletwa kule kwa sababu watu wa Mungu wameomba. Nataka nikuambie kwa jina la Bwana, yeyote ambaye anahusika na jambo lako, wakati wa Bwana ukiwadia, hatalala usingizi, hatalala usingizi mpaka atakupatia haki yako kwa upesi katika jina la Yesu. Wakati usiku amemaliza hivyo, amefanyiwa nini? Heshima gani ametendewa? Mfalme anaenda ofisini akiwa anataka kutekeleza kumlipa fadhila mtu mwema kiasi hiki. Hamani anakuja kuleta ajenda, wa kwanza kutundikwa leo ni Mordekai. Baada ya hapo tutaendelea na taratibu zingine. Ile ameingia tu ofisini, anamwambia hebu njoo Hamani. Swali la kwanza baada ya salamu, afanyiwe nini mtu ambaye mfalme anamheshimu? Akapiga hesabu, hivi nani kwenye nchi hii? Nani kwenye nchi hii ambaye mfalme anaweza akataka kumpongeza kiasi hicho? Akasema, akapropose vitu vya kufanya. Propose pale vitu bora bora vile, akajivutia hizo sifa zote. Nini afanyiwe? Akasema, akatangaza tangaza vile vitu pale. Alafu ghafla anashangaa, mfanyie Mordekai kama ulivyosema, lisipungue neno. Mimi najaribu kupiga picha, nafikiri alisema samahani, na mimi nilikuwa na ujumbe maalum. Ujumbe utauleta baadaye, nataka kwanza. Kumbuka ujumbe wake kwamba kwanza Mordekai aangamizwe kabla ya Wayahudi wengine. Mfalme anasema kwanza Mordekai ainuliwe kabla ya Wayahudi wengine kuguswa. Kabla, yani kuna wakati Mungu akishaanza kukutendea unawekwa nafasi ya mbele, yale mema yatakutokea hata wewe hujajua kinachoendelea. Anashangaa, anaitwa, njoo hapa ndugu yangu. Anamwendea hivyo hivyo, amenuna hivyo hivyo. Yaani kuna wakati unatendewa mema na watu waliokununia, lakini hawana namna, wameamuriwa na Bwana aliyekuchekea kwa sababu umekuwa rafiki yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna saa Mungu akiamuru utendewe mema, haijalishi anayetenda aliwahi kukuchukia wapi, atalazimishwa kufanya hivyo katika jina la Yesu. Haya mambo ni mazuri, lakini yanatengenezwa wapi? Katika maombi ya staili hiyo. Kwa hiyo ule mti inabidi sasa Esther ndio anakuja. Yaani wakati yeye anashughulika kumvisha nini Mordekai sasa kwa ajili ya matembezi ya nini ya maonyesho, Esther kashawahi tena. Maana alifikiri angekuja, angerudi ofisini akasema, lakini unajua yule ambaye tumempandisha kwenye farasi na nini, unajua na mimi na jambo langu, na mimi na kesi naye. Yaani kabla hajaleta, Esther alishawahi kwa mfalme. Akamwambia, leo nakuambia siri ya moyo wangu. Siri ya moyo wangu. Mimi natafutwa kuangamizwa. Na nani? Karudi Hamani kwenye kumvisha yule jamaa, na huyu hapa. Ile anasema huyu hapa, mfalme hasira zikapanda, akasahau vibali vyote aliwahi kutoa. Na anasema wameshaandaa na mtu wa kumtundika Mordekai. Sasa hiyo Mordekai ndo anakula kiyoyozi kule. Haleluya. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, kesho yenye baraka. Hizo nyakati zinakuja kwenye maisha yako. Hebu mpende huyu Yesu jamani. Huyu Yesu mpende kwa moyo wako wote. Yule jamaa anakuja anashangaa, unaambiwa aha, mfalme hasira zimepanda huko. Kuna vituko pale kavifanya kama ananyenyekea kwa mke wake. Kwanza mfalme akazunguka akaenda nje kidogo, akapunga hewa, anakusanya nguvu za kumwadhibu. Anarudi ndani, anakuta Mordekai, nani huyu Hamani, na yeye kwa sababu ya kutafuta kumbembeleza mke wa mfalme kakaa pembeni ya kitanda bwana. Mfalme alipo, jamani Esther nihurumia. Ehe, umefuata nini karibu na mke wangu? Njoo. Hasira ikapanda maradufu. Ule mti aliouandaa ndio ukawa kituo chake cha kwanza siku ile ile ambayo yeye alitaka Mordekai apande mle juu. Huyo ni Mungu anayebadilisha mambo. Huyu ni Mungu anayetenda mambo kuzidi vile tunavyotarajia au tunavyowaza. Na kuombea kwa jina la Bwana wa majeshi, kaza kumpenda Bwana. Kaza kumpenda Bwana. Mungu wa Mordekai hajalala, bado yuko kazini.
Mungu anayebadilishaga ile hukumu iliyoandaliwa, adhabu iliyoandaliwa, mateso yaliyoandaliwa, shimo ulilochimbiwa, yeye anaona. Acha wamalize, wachimbe mpaka futi 6, wamalize, waandae na majeneza, wamalize. Wakishamaliza, Mungu ageuzaye anasema okay, inageuka sasa. Yote uliokusudia kwa ajili ya rafiki yangu ni saizi yako. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu anaelewa nini kinaendelea hapa? Katika jina la Yesu na kuombea, majira yanapowadia ya kumtafuta Mungu usiwe mlegevu. Kuna mambo ambayo wewe yamekuhuzunisha miaka mingi, na kuambia huzuni ile itawaelekea wakuhuzunishao kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nachoomba tu rehema za Bwana. Nachoomba tu rehema za Bwana, kwa sababu kuna wengine wataumia. Naomba rehema za Bwana. Naomba rehema za Bwana, lakini pia hutazuia wasiumie. Hutazuia Hamani aliyekuandalia mateso yale yampate yeye mwenyewe, hutazuia. Lakini naomba rehema. Sio kama kuna mtu ananielewa ninachozungumza. Tafuta kukaa na Mungu sawa sawa. Haya ndio maombi ya kufunga sasa. Siku 3 kila kitu kimegeuka. Kwa hiyo ule mti ilibidi uletwe, kaa pale. Wamemaliza, mfalme ndio anasema, unasemaje mama? Unasema hicho kibali sio cha kibinadamu. Hicho kibali ni cha kimungu. Hicho kibali kinatokea kwa Mungu mwenyewe. Na usihangaike kutafuta vibali vya wanadamu, vina mwisho. Watakupenda leo, kesho watakugeukia, lakini Mungu hatakugeukia. Mungu atakupenda wakati wote. Leo wanakupigia makofi, kesho wanakusengenya pembeni. Acha, hao ni wanadamu. Mungu wako hatabadilika siku zote za maisha yako. Kibali kutoka kwa Bwana kinaachiliwa juu ya maisha ya mtu amtafutaye Mungu. Na mimi nakuambia kwa jina la Yesu, tunaingia kwenye maombi ya siku 7 kesho. Kesho asubuhi. Kesho asubuhi. Na tutaingia kwenye maombi haya, sura mpya ya TCC itaonekana kwa jina la Yesu. Tunaingia kwenye maombi haya, sura mpya ya TCC itaonekana katika jina la Yesu. Sema amen. Na nikisema TCC, wewe unaona nini kwani? Unaona nini? Unajiona wewe ambaye ni sehemu ya hilo kanisa la Bwana Yesu. Kuna sura mpya itatokea kwa jina la Bwana. Kuna mambo yatabadilika kwa jina la Bwana. Yale mambo ambayo kama kuna mtu aliwahi kukung'onga, sijui kung'onga ni Kiswahili cha namna gani, au kukudharau kwa sababu wapi Bwana, wapi Bwana, tuone itakuwaje. Na kuambia kwa jina la Bwana, ataona kuinuliwa kwako katika jina la Yesu aliye hai. Namtumikia Mungu nayemjua, namtumikia Mungu nayemwelewa, Mungu ambaye hajawahi kumtelekeza mtu anayemtegemea. Nyakati zimewadia, Bwana atasimama, jambo jipya litatokea, majira mapya yatatokea, hatua mpya itatokea, nguvu za Bwana zitaonekana. Aya, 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 naona kuna watu watakuonea wivu, watasema jamani, jamani. Kuna yule wivu mzuri kwa sababu ya mema ambayo Mungu amekutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usije ukawa mlegevu kwenye hayo maombi. Weka mahitaji yako sawa sawa. Tutayaweka ya kanisa. Lakini naomba usisahau. Nyenyekea mbele za Mungu. Kiu ya Mungu iwe kubwa ndani yako. Fanya kwa furaha, sio kwa sababu imeagizwa kanisani. Sio kwa sababu umeambiwa kwamba ufunge na kuomba. Sasa nikumalizie mambo gani ya kufanya. Tunafanya nini wakati tunafunga na kuomba? Jambo la kwanza, tunafanya matendo ya kiroho. Shughuli hizi zifuatazo za kiroho. Shughuli ya kwanza ni maombi. Shughuli ya kwanza kabisa ni maombi. Sio maombi ya nusu saa, sio ya dakika 2, sio ya dakika 3. Maombi ya kutosha. Tutaomba, tutaomba. Tunaomba tukiwa pamoja, tunaomba tumetawanyika. Tunaomba tuko pamoja, tunaomba unaendelea peke yako. Tunaomba. Prayers, maombi kama yanavyoongozwa na Roho Mtakatifu, maombi yaliyotawaliwa na neno la Bwana. Tunanena neno la Mungu kwa habari ya maisha yetu. Unanena mema aliyoahidi Bwana kuhusu maisha yako. Maombi, maombi sawa na maongozi ya Roho Mtakatifu na sawa sawa na neno la Mungu kuelekea kwenye mahitaji mahususi. Maombi, shughuli ya kwanza hiyo.
Huo ndio muda wa kuchochea shauku yako ya kuomba.
Neno, hasa yale maneno ambayo yanakuongoza kwenye maombi yako, kwa sababu ni saa ya kunena yale Mungu anayozungumza kwa habari ya maisha yako. Shughuli ya nne, kusikiliza na kunukuu, kwa sababu Mungu atasema. Mungu anazungumza. Wakati wa Yehoshafati alizungumza yale mambo ambayo kwa kiwango kile ulivyo na kiu kwa ajili ya Mungu atasema. Andika, weka mahali. Kama una daftari lako maalum kwa ajili ya mambo hayo, kuandika vitu Mungu anakusemesha, andika. Kuna wakati Mungu anasema na wewe kwa njia ya ndoto, andika. Mungu anazungumza kwa neno lake, andika. Mungu amesema na wewe kama hivi, andika. Uwe mtu unayeandika, andika, utasahau bila hivyo. Shughuli hizo za kiroho. Na mimi nakuambia, baada ya maombi hayo matokeo yataonekana kwa jina la Yesu. Baada ya maombi hayo mng'ao utaonekana kwa jina la Yesu. Mpenyo utaonekana kwa jina la Yesu. Mambo yaliyokwama yatafunguliwa. Jina la Bwana litatukuzwa kwenye maisha yako, na tutamwona Mungu kama kanisa. Wangapi wako tayari kuingia kwenye maombi? Simama hapo ulipo. Hebu nyosha mikono yako mbele za Bwana, alafu omba maombi haya. E Mungu, nimesikia neno lako na moyo wangu na kutamani wewe. Najua ya kwamba una nguvu ya ajabu, unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. E Mungu wa mbinguni, ninakusihi majira haya unifundishe zaidi kuomba na kufunga kwa kiwango ambacho matokeo dhahiri yataonekana kwenye maisha yangu. Najikabidhi kwako leo kama sehemu ya kuandaa moyo wangu kwa ajili ya maombi ya kesho na kuendelea. Ninakusihi unitawale, uniongoze, unifinyange. Nanyenyekea kwako, unisamehe kabisa mambo yoyote ambayo yangepelekea maombi yangu yasipate kibali kwako. E Mungu, nakutazama wewe katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Nakushukuru kwa ajili ya hili neno. Naomba watu wako wanapokwenda sasa likawaongoze katika njia zao, wakafanikiwe katika mambo yote na waone matokeo katika jina la